Na mara baada ya kwaya hiyo atasimama moja kwa moja kunena sifa za Bwana wetu aliye mbinguni. Karibuni sana kwaya ya Hedaru. Wakati wanafika, labda niwatambulishe vizuri kwa wale wasiofahamu, niwatambulishe kwenu wana Kijenge na watu wa eneo la Ngaranumbe. Hapa tuna kwaya ngeni kabisa yenyewe. Hawa ni wageni wanatoka mkoa ule wa Kilimanjaro, wanatokea Same Hedaru. Kwaya hii inatoka kanisa linaitwa Kaanani. Kwa hiyo hii inaitwa Kaanani Getsemane SDA kwaya kutoka Hedaru. Karibuni sana katika eneo hili, mbarikiwe kwa huduma yao njema, na Bwana atatubariki sote.
Tropical Cancer.
Mfalme Nebukadneza aliota ndoto ya ajabu, akawaita wote waganga na waziri, wachawi na wanajimu kufasiri ndoto. Akawaita wote waganga na waziri, wachawi na wanajimu kufasiri ndoto. Lakini Baba Mungu aliliona hili, akampatia Danieli kuifasiri ndoto ya mfalme Nebukadneza. Baba Mungu aliliona hili, akampatia Danieli kuifasiri ndoto ya mfalme Nebukadneza.
Jiwe kubwa sana likishuka kutoka mbinguni, nikaiponda sanamu, kisha nikaonekana jiwe kubwa sana likishuka kutoka mbinguni, nikaiponda sanamu.
Yesu Mwokozi wetu, Yesu atawala milele. Yesu Mwokozi wetu, Yesu atawala milele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasemaje kwa ajili ya kwaya zetu? Na washukuru sana waimbaji wote kwa nyimbo zao ambazo jioni ya leo zimeweza kuwa baraka kwa wanamkutano na wasikilizaji mbalimbali ambao kwa namna ya pekee wanafuatilia mikutano hii wakiwa maeneo mbalimbali. Tutapoelekea kumaliza wiki ya pili, ikiwa kesho ni siku ya Ijumaa na tukiwa tumebakiwa na siku takribani 8 za kuwa katika viwanja hivi kama sio 9, ninapenda niwashukuru wale wote ambao wameendelea kufuatilia mikutano hii. Bwana asiwapungukie neno lolote. Na jioni hii ya leo, kama nilivyowaambia jana, tutakuwa na maombi ambayo tutagusa engo za familia, nikimaanisha tutagusa familia kwa changamoto mbalimbali ambazo ziko kwenye familia. Tutaombea watoto, tutaombea familia nikimaanisha mume, mke, wazazi na kadhalika na vitu kama hivyo. Jioni ya leo tutajikita sana kwenye hiyo engo ya kuombea familia zetu. Lakini kabla hatujaingia kwenye maombi, ninatamani niwe na somo linalosema siri iliyo ndani ya siku ya saba. Siri iliyo ndani ya siku ya saba. Watu wengi wanafahamu vizuri wiki na siku saba, na ni jambo ambalo linajulikana vizuri katika kalenda mbalimbali. Wiki ijayo tutapata nafasi ya kuitazama pia kalenda ya Kiebrania, na tutakapokuja kuangalia hiyo kalenda, kuna vitu vingi ambavyo pia tutajifunza kwenye kalenda hiyo. Lakini leo nataka ni deal tu na siri iliyo ndani ya siku ya saba. Mungu alipoumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, alifanya jukumu lingine la ziada la kumuumba mwanadamu. Na Biblia inasema akamuumba na kumkamilisha kwa ukamilifu wake. Na Mungu akamwambia atafanya kazi kwa siku 6. Lakini hii siku ya saba imekuwa na hoja nyingi sana, na watu mbalimbali wamekuwa na mashaka mengi sana, wengine wakiuliza maswali mengi, wengine wakihoji vitu vingi sana. Lakini jioni hii ya leo ninatamani tuipitie Biblia na maandiko matakatifu tuweze kujua ndani ya siku ya saba kuna siri gani. Na Waswahili wanasema mti wowote wenye matunda ndio mti ambao hata watoto wanauponda kwa mawe wakihitaji kula matunda. Sasa katika jioni ya leo, hebu tuangalie siri iliyo ndani ya siku ya saba. Hebu kwanza, msomaji wangu, twende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na mstari wa 31. Mwanzo 1 na mstari wa 31, Biblia inasemaje?
Mungu akaona kila kitu alichokifanya,
Mungu akaona kila kitu alichokifanya.
na tazama ni chema sana.
Kwa hiyo Mungu aliangalia kazi yake aliyoifanya, aliangalia uumbaji wake, namna alivyoumba. Kazi yoyote inapokamilika, lazima upate muda wa kuitathmini. Je, imekamilika kwa ubora? Mungu anafanya tathmini ya kazi yake na anasema akaona kila alichokifanya na tazama ni chema sana. Ndiyo, hakuona mapungufu yoyote katika kazi hii njema, akaona ni chema sana. Alipoona ni chema, nini kikatokea? Mwanzo sura ile ya 2 na ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasemaje?
Basi mbingu na nchi zikamalizika
Biblia inasema mbingu na nchi zikamalizika
na jeshi lake lote.
na jeshi lake lote.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
Biblia inasema siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Kwa kama alikuwa anaumba, ina maana uumbaji ulikamilika siku ile ya sita, na ile siku ya saba Mungu alikuwa ameishamaliza kila kitu. Endelea.
akastarehe siku ya saba,
Hiyo siku ya saba Mungu alistarehe, ndiyo
akaacha kufanya kazi yake yote.
ni siku ambayo Mungu aliacha kufanya kazi yake yote, ndiyo
Mungu akaibarikia siku ya saba,
Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa,
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe,
kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe,
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Kwa hii siku ya saba kuna mambo Mungu alikuwa nayo makini sana. Jambo la kwanza, alimaliza kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Jambo la pili, aliibariki. Jambo la tatu, imetakaswa. Ndani ya hii siku ya saba kuna siri za pekee. Moja ya siri hiyo, siku hii Mungu alipumzika, akaacha kufanya kila kitu. Ina maana ndani ya siku hii Mungu alikuwa amekwisha maliza kufanya chochote kinachohusiana na uumbaji, akastarehe na akaibariki, akaitakasa. Kwa hii siku ina mambo muhimu matatu: imebarikiwa, imetakaswa, na ni siku ambayo alistarehe. Lakini kimsingi Biblia haitaji jina la siku, lakini inasema siku ya saba Mungu alikuwa ameshamaliza kila kitu, lakini haijasema ni Jumatano, ni Alhamisi, ni Ijumaa au ni siku gani. Lakini Biblia inasema Mungu alikuwa amemaliza kufanya kazi yake yote. Baadaye Musa naye akaandika maneno yafuatayo Kutoka sura ile 20 na ule mstari wa 8. Neno la Mungu linasemaje? Kutoka 20:8, Mungu anasemaje? Hebu nisome pale.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase,
Siku sita fanya kazi,
siku sita fanya kazi,
utende mambo yako yote,
fanya mambo yako yote,
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe binafsi, wala mtoto wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya mlango yako.
Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasifanye kazi ndani ya siku ya saba, maana Mungu alimaliza kufanya vyote alivyofanya, lakini siku ya saba itakuwa ni pumziko. Na kwa nini iwe pumziko? Itakuwa pumziko maana Mungu anataka tukumbuke kwamba aliumba kwa siku sita. Nchi mbalimbali duniani zina sherehe na sikukuu mbalimbali za uhuru. Inapofika 9 Disemba kwenye nchi yetu ya Tanzania, Ni siku ya mapumziko, ni siku ambayo tunakumbuka taifa lilikuwa utumwani, tulikuwa watumwa, lakini tumepata uhuru. Ni kumbukumbu. Kwa hiyo siku muhimu sana ni siku ya kumbukumbu. Unakumbuka lile tukio ambalo Mungu alifanya kwa siku sita. Leo hii watu wanakumbuka siku zao za kuzaliwa, wanakumbuka na wanafanya sherehe mbalimbali, wanaita birthday. Watu wanafanya sherehe kukumbuka siku za kuzaliwa, na siku hii ya kuzaliwa mtu anataka afanye angalau kasherehe. Ndio yale masomo ya kaya na familia. Mtu anapojua anakaribia siku yake ya kuzaliwa, anahakikisha anatengeneza ukaribu na baba kadri inavyowezekana. Hata kama ulikuwa uogi maji ya moto sikio unachemshiwa, ujue hapo unakaribia kupigwa na kitu kizito kichwani. Bwana asifiwe. Kumbukumbu siku ya kuzaliwa wengi wanakumbuka. Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli watafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana. Siku hiyo wasifanye kazi yoyote. Baadaye akaja nabii Ezekiel. Ezekiel naye akasemaje? Ezekiel sura ile 20 mstari wa 12. Nisome pale rafiki yangu. Ezekiel sura ya 20 mstari wa 12.
Tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao.
Tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao. Kwa hiyo kumbe sabato ni ishara. Sasa inabidi tuingie darasani kidogo. Nini maana ya ishara? Ishara ni utambulisho. Vyama mbalimbali duniani tunavitambua kwa ishara mbalimbali. Hata asipoongea maneno, lakini kwa ishara unajua kile ni chama fulani. Kwa hiyo ishara ni utambulisho. Akija mtu akikufanyia hivi unajiongeza, mwingine akifanya hivi unajiongeza. Ishara. Kwa hiyo ishara ni utambulisho. Ukiona mizani unajiongeza, ingawa sio kila penye mizani pana haki. Kwa hiyo ishara ni utambulisho kwamba hawa ni watu fulani. Kwa Mungu anamwambia Ezekiel, naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao. Kwa nini? Mungu akiwatazama kwa ule utaratibu wa ibada, kwa ishara hiyo anajua kwamba hawa ni watu wangu. Mungu anawatambua walio wake kwa ishara. Ndio maana anasema naliwapa sabato ziwe ishara. Mungu anawaangalia watu wake kwa ishara ya siku ya saba. Na hiyo siku mpaka sasa hivi jina haijatajwa. Soma tena Ezekiel 20:20. Neno la Mungu linasemaje? Ezekiel sura ile 20 na ule mstari wa 20. Neno la Mungu linasemaje?
Zitakaseni sabato zangu,
Zitakaseni sabato zangu,
nazo zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi,
mimi na ninyi nitawatambua kwa ishara ya sabato.
mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa bado Mungu anaendelea kutilia mkazo, zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ni ishara. Mungu anawajua walio wake kwa ishara ya sabato. Na hii ni Biblia, ni neno la Mungu, na yameandikwa kwenye maandiko matakatifu, na chochote ambacho kimeandikwa ni Mungu amesema. Maana Biblia imeandikwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Ya maana Roho Mtakatifu aliongoza maandiko haya, yakaandikwa, yakatunzwa, ili yaweze kuwa baraka kwa wale wanaotaka kwenda kwenye uzima wa milele. Na mikutano hii Mungu anatamani uwe na uhuru ulio na tumaini ndani yake.
Na lazima uhakikishe unashika neno la Mungu. Kile alichosema yeye amesema ni ishara. Lakini wengine wanaweza wakawa na mashaka kwamba huenda hili neno la Mungu linapitwa na wakati, au huenda ninaweza nikashika baadhi ya neno na neno lingine nikaliacha, au huenda ninaweza nikashika baadhi ya amri na amri nyingine nikaziacha. Neno la Mungu linasemaje? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 na mstari wa 3. Nisomee pale rafiki yangu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 na ule mstari wa 3. Neno la Bwana linasemaje? Nisomee pale ndugu yangu.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 fungu la 3 linasema, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye,
Ndiyo, katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye,
ikiwa tunashika amri zake.
ikiwa tunashika amri zake. Kwa hiyo Mungu anawajua walio wake ikiwa wanashika amri za Mungu ambazo zimevuviwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Mungu anapoangalia watoto wake anawajua kwa kushika amri na neno ambalo limevuviwa. Haleluya! Jioni ya leo lazima ujue siri hii. Ukitaka kuwa rafiki wa Mungu, tii kile ambacho Mungu amesema. Wale watiifu ni wale wanaobarikiwa. Hata familia zinazoongozwa na utiifu zina baraka ndani yake. Maana Mungu anasema ukitii neno lake anakubariki na wewe ni rafiki yake. Yakobo 2:10. Yakobo sura ile ya 2 na ule mstari wa 10, neno la Bwana linasemaje?
Maana mtu awaye yote
Mtu awaye yote
atakayeshika sheria yote
atakayeshika sheria yote
ila akajikwaa katika neno moja,
ila akajikwaa katika neno moja,
amekosa juu ya yote.
amekosa juu ya yote. Mungu anataka ushike neno lote. Amekosa juu ya yote. Kwa nini? Endelea.
Kwa maana yeye aliyesema usizini,
Aliyesema usizini
pia alisema usiue.
alisema pia usiue.
Basi ijapokuwa haukuzini,
Japo hujazini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria.
lakini umeua, umekuwa mvunja sheria.
Sasa nahitaji tuangalie hii siku ya Sabato ni ipi? Nini kitatusaidia kuifahamu siku ya saba ambayo Bwana anasema hiyo siku usifanye kazi yoyote? Kitakachotusaidia ni kifo cha Yesu pale msalabani. Hiyo ndiyo alama pekee inayoweza kutuelekeza vizuri kuijua hiyo siku ya saba ni ipi. Tuangalia kifo cha Yesu msalabani. Kile kifo cha Yesu ni ramani nzuri sana ya kutupeleka kwenye siku ambayo Bwana anataka watoto wake waweze kuiabudu hiyo siku. Kuabudu sio kuabudu siku, kumwabudu Mungu katika hiyo siku. Hebu kwanza tuangalie Mathayo 26 mstari wa 17. Neno la Mungu linasemaje? Mathayo 26:17, nisome pale mtumishi wa Mungu.
Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu
Ndiyo, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia,
wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie ule Pasaka?
Yesu anahitaji kwenda kula Pasaka, na hii Pasaka ni kwa ajili ya kujiandaa, kujitoa mwenyewe kuwa Pasaka halisi. Maana akifa pale msalabani ni ukombozi kwa mwanadamu, akifa msalabani ni tumaini kwa mwanadamu. Kwa hapa wanafanya maandalizi. Hebu soma ule mstari wa 36. Ule mstari wa 36 hiyo hiyo sura inasemaje?
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane,
Yesu akaenda Gethsemane kwa ajili ya kuomba. Ndiyo,
akawaambia wanafunzi wake,
kawaambia wanafunzi wake,
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Kwa Yesu mwenyewe japo hana dhambi, hana hatia, Alikuwa na muda wa faragha wa kuzungumza na Mungu. Akaambia, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Kwa haya yote ni maandalizi ambayo Yesu anafanya kwa ajili ya kufa pale msalabani. Sasa hebu soma Luka Injili sura ile 23 aya ya 52. Injili ya Luka sura ya 23 na ile aya ya 52. Neno la Mungu linasemaje? Nisome pale rafiki yangu.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu,
Kuna mtu mmoja anaitwa Yusufu wa Arimathaya alikwenda kwa Pilato ili apewe mwili wa Yesu, ndiyo akaushusha msalabani,
akaushusha, akauzinga sanda ya kitani,
akauzinga sanda ya kitani,
akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani,
akauweka kwenye kaburi lililochongwa mwambani.
ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake. Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio,
Siku ile ilikuwa siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia.
na Sabato ikaanza kuingia.
Kwa hiyo kumbe, ukitaka kuijua siku ya Sabato lazima uijue siku ya maandalio. Biblia inasema na siku ile ilikuwa siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia. Kwa kabla ya Sabato kuna maandalio. Na kwa nini Biblia inasema Sabato ikaanza kuingia? Kibiblia siku haibadiliki saa 6 kamili usiku, bali siku inabadilika baada ya jua kuzama. Jua linapozama na pale mawingu yanapopishana kukaribisha nyakati za usiku, hapo ndipo siku inabadilika. Napenda sana hata rafiki zangu Waislamu wanalijua na kuliamini hili. Ndio maana swala ya kwanza ni saa 2, ndio swala ya kwanza ya siku inaitwa insha, yani ndio ya kwanza kabisa fanya ibada. Kwa hiyo siku haibadiliki usiku, ile saa 6 usiku. Hii ni kalenda ya Kirumi. Lakini Biblia inasema siku ya Sabato ikaanza kuingia. Wakristo wote duniani wanakubaliana kwamba Yesu amesulubiwa siku ya Ijumaa. Na siku hii watu wengine hawali nyama, wanakula tu mboga za majani wakiwa kwenye kuomboleza. Ingawa kifo cha Yesu ni ushindi, sio kuomboleza. Haleluya! Maana Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama maandalio ni Ijumaa, tafsiri yake ukitoka Ijumaa unakwenda siku ya Sabato ambayo Bwana alisema usifanye kazi yoyote. Ili ubarikiwe lazima utii neno la Mungu. Ndio siri za baraka. Siri za baraka za Mungu ni kutii neno lake. Unataka kubarikiwa, tii. Sikiliza sauti ya Mungu, yeye atakubariki. Kwa hiyo kama Sabato ni siku ya, kama maandalio ni siku ya Ijumaa, ina maana lazima siku ya Sabato itakuwa ni siku ya Jumamosi. Na napenda baadhi ya vitabu ambavyo vimeainisha vizuri. Hata ukisoma kitabu kitukufu inaitwa Qur'ani sura ya pili inaitwa Surat Bakara aya 66 inabainisha wazi kwamba Sabato ni siku ya Jumamosi. Vitabu vingi, hata kamusi, nenda utafute kamusi ya Kiswahili, nenda kule mwishoni, tafuta neno Sabato, utaona imeandikwa. Ina maana mpaka kamusi zinajua kwamba siku ya Sabato ni Jumamosi, ambaye Mungu alisema usifanye kazi yoyote wewe wala mwana wako wala binti yako wala aliye ndani ya malango yako. Yesu alifufuka siku gani? Luka 24 mstari wa kwanza. Luka 24 mstari wa kwanza.
Hata siku ya kwanza ya juma
Hata siku ya kwanza ya juma
ilipoanza kupambazuka,
ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini
walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari.
wakipeleka manukato waliyoweka tayari.
Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi.
Kwa hiyo ni siku gani hiyo? Siku ya kwanza ya juma, ambayo ni Jumapili, siku ambayo Yesu alifufuka, siku ambayo alishinda mauti akafufuka. Hayumo tena kaburini, ameenda kutuandalia mahali. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shetani alifanya jitihada zote Mwokozi asifufuke, lakini saa ilipowadia shetani hakuweza kuzuia Yesu kufufuka. Yesu alifufuka, hayumo tena kaburini, hayupo tena, ameenda kuandalia watoto wake makazi. Watoto wake ni nani? Ni mimi na wewe, ambaye jioni ya leo tutampa maisha yetu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo Biblia iko bayana, iko wazi. Mathayo 1:29, Biblia inasemaje? Injili ya Mathayo sura 1 na ule mstari wa 29. Hebu nisomee pale rafiki yangu.
Inaisha 25.
Niishie 25, basi achana nayo. Nenda Matendo 1:29. Kwa hiyo Mungu anataka tuheshimu amri zake. Lakini hebu tuangalie baada ya Yesu wanafunzi wake waliabudu siku gani? Baada ya Yesu, Yesu ameshapaa mbinguni, hayupo tena, ameondoka zake. Baada ya kuondoka, hawa wanafunzi walimwabudu Mungu katika siku gani? Matendo ya Mitume 17 mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasemaje? Matendo ya Mitume 17 mstari wa kwanza.
Wakiisha kupita kati ya Amfipoli na Apolonia, wakafika Thesalonike, ambapo palikuwa na sinagogi la Wayahudi.
Ndiyo, palikuwa na sinagogi la Wayahudi.
Na Paulo, kama ilivyokuwa desturi yake,
Paulo kama ilivyokuwa desturi yake
akaingia mle walimo,
akaingia mle walimo,
akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu.
akahojiana nao sabato ngapi? Tatu. Ni kama hapa, ina maana alikuwa na ubiri, ni effort ya siku 21. Akahojiana na Wayahudi sabato tatu. Kwa hiyo hapa Yesu hayupo, amekwisha paa, lakini hawa wanafunzi pamoja na Paulo wanafundisha siku ya Sabato. Isaya 66:22. Isaya 66:22. Neno la Mungu linasemaje?
Fungu la 22. Kama vile mbingu mpya na nchi mpya
Kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya,
zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
ndiyo, ndiyo, ehe, mwezi mpya hata mwezi mpya, sabato hata sabato,
Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu,
wanadamu wote watakwenda kuabudu mbele za nani? Za Mungu, asema Bwana.
asema Bwana.
Kwa hata kule mbinguni bado hii kumbukumbu ya uumbaji mbinguni bado tutaikumbuka pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona baada ya Yesu wanafunzi waliabudu, na hata baada ya maisha haya Biblia inasema takuwa mbingu mpya na nchi mpya atakazofanya, sabato hata sabato, wanadamu wote wataabudu mbele zake, wataabudu wakikiri kwamba yeye ni mtakatifu. Mathayo sura ya 28 na ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasemaje? Mathayo 28:1.
Hata sabato ilipokwisha,
Hata nini ilipokwisha? Sabato ilipokwisha. Ehe,
ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene
ehe, Mariamu Magdalena.
na Mariamu yule wa pili
Kwa hiyo bado Biblia inaweka bayana kwamba siku ya kwanza ya juma, Biblia inasema sabato ilipoisha ikaingia siku ya kwanza ya juma.
Biblia iko wazi. Usiniulize kwa nini watu wengi hawaiamini hii siku, kwa nini watu wengi wanaipiga vita hii siku. Yesu alishasema njia iendayo uzimani ni nyembamba, nayo imesonga, nao waionao ni wachache, ni wachache. Katika wale wachache uwe miongoni mwao jioni ya leo. Mungu akakupe macho ya imani ya kuona ukuu wa Mungu katika maisha yako. Yohana 20:19, neno la Mungu linasemaje? 20:19 Yohana. Twende kwa haraka rafiki yangu, napomalizia dakika chache tuingie kwenye maombi. Yohana 20:19.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati,
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Hapa ni Yesu amefufuka siku ya kwanza, akaja Yesu akasimama katikati yao. Kwa hiyo tunaona siku ya kwanza ni siku ya Yesu kufufuka. Kwa muda wako utasoma pia Wakorinto wa kwanza 11:23. Lakini mtumishi wa Mungu nisomee Marko sura ya 2 mstari wa 27. Neno la Mungu liko wazi. Jioni ya leo chagua kuliamini neno ili ukaishi. Najua unaishi, lakini tunategemea maisha mengine baada ya haya. Ili uishi, chagua neno la Mungu. Nisome pale mtumishi wa Mungu.
akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
Akawaambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Endelea.
Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Neno la Mungu liko wazi. Huyu mwana wa Adamu, huyu Yesu ndiye Bwana wa Sabato. Haleluya. Kwa kumbe muasisi wa Sabato, wala tusimsingizie Musa, tusisingizie Agano la Kale, tusisingizie amri 10. Muasisi wa Sabato halisi ni Yesu mwenyewe. Tasoma pia nafikiri ni Luka 4:17 kama sikosei. Siku ya Sabato akaingia kwenye sinagogi, akasoma, akafundisha. Ilikuwa ni desturi yake pia kufundisha siku ya Sabato. Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 9 hadi wa 11. Waebrania 4:9 hadi 11. Biblia inasemaje?
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu,
Ehe. Imesalia raha ya Sabato kwa watu wa nani? Wa Mungu. Kama unahitaji raha, ipo ndani ya Sabato. Biblia inasema raha, na Sabato ni raha. Ndio maana siku ya Sabato kula vizuri, pendeza, maana ni raha. Bwana Yesu asifiwe. Imesalia raha ya Sabato kwa watu wa nani? Wa Mungu. Endelea.
kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake
Yeye aliyeingia kwenye raha yake
amestarehe mwenyewe katika kazi yake,
amestarehe mwenyewe katika kazi yake. Ndiyo
kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake.
Mungu alijua mwanadamu anataka starehe. Starehe Mungu aliyompa ni Sabato. Maana Biblia inasema Mungu aliyeingia amestarehe, na neno linasema imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, wale wanaopenda neno lake, wanaopenda amri zake, wanaopenda kweli. Mara zote Biblia inasema ukweli humweka mtu huru. Yeyote anayesema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Na kwenye viwanja hivi tunasema ukweli kwamba neno la Mungu li hai, na Mungu anasema yeye aliyeingia kwenye hiyo raha amestarehe. Endelea rafiki yangu.
Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile,
Fanya bidii jioni ya leo kuingia kwenye raha hiyo. Fanya bidii, hakikisha unafanya bidii kuingia kwenye raha hiyo. Kwa nini jioni ya leo usifanye maamuzi ya kuingia kwenye raha hiyo? Endelea.
ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi.
Mtu asianguke kwa mfano wa kuasi. Fanya bidii kuingia ndani ya raha hiyo. Watu wengi wanajua hizi siri, ndio maana wawafundishi watu wakazielewa.
Na kwa nini? Isaya sura ile ya 10 mstari wa kwanza. Napoelekea kumalizia, Isaya 10 mstari ule wa kwanza, neno la Bwana linasemaje?
Ole wao wawekao amri zisizo za haki,
Ole wao wawekao amri zisizo za haki,
na waandishi waandikao maneno ya ushupavu,
na waandishi waandikao maneno ya ushupavu. Leo kuna waandishi wengi sana wanaandika wakipinga hili neno la Mungu, wakipinga kweli hii ya Mungu. Biblia inasema ole, na Mungu anaposema ole anamaanisha. Endelea rafiki yangu.
ili kumpotosha mhitaji asipate haki yake.
Watu wengi wanapotoshwa wasipate haki ya neno, haki ya neno. Mimi sisemi imani ya mtu na wala sikushauri ubishane na imani ya mtu, ila nakushauri okoa maisha yako. Kinachotakiwa sio kubishana, ni kuokoa maisha yako. Biblia hii nzima kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, Mungu ameweka bayana kwamba Sabato ya kweli ni siku ya saba ya juma. Maandiko mengi, kwa sababu ya muda singeweza kusoma yote. Mungu anahitaji tuheshimu hili neno, lakini watu wengi hawako tayari kufundisha hizi siri kwa sababu zao binafsi. Jioni ya leo, mchague Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akuongoze, akupe hekima. Hata mimi nilikuwa sijui hizi siri, kwa sifahamu. Nilikuwa na imani yangu nayoipenda, nayoitegemea, ninayoiamini, lakini nilipokuja kugundua hizi siri nikampa Yesu maisha yangu. Jioni ya leo kuna mtu mmoja ambaye Bwana anamhitaji, yule atakayefanya bidii kuingia katika raha hiyo. Bwana atakubariki uingiapo na Bwana atakubariki utokapo. Israeli waliposhika neno la Mungu kikamilifu, Bwana aliwashindia vita. Israeli walipomuasi Mungu, Bwana aliwaacha wapigwe. Kuna mapigo mengine yanaweza yakaja maishani kwa sababu ya kusahau kweli hizi za Mungu. Na kwa nini hayo mapigo yaje? Kwa nini leo usimwambie Mungu nafanya maamuzi? Wangapi wanasema Yesu tusaidie tuingie katika ile ahadi, lakini kwenye ile nchi ya ahadi? Punga mkono pale ulipo. Bwana na awabariki sana. Bwana asiwapungukie. Wakati kwaya inakuja hapa, natamani tuingie kwenye maombi ya pekee. Na nilisema tunaombea familia. Leo tunaombea familia. Lakini kabla ya kuombea familia, rafiki yangu unayenisikiliza kule nyumbani, unayefuatilia kupitia mitandao ya kijamii, Mungu akupe macho ya imani ya kuona ahadi hizi za Mungu. Mungu akupe imani. Mungu akupe shauku ya kuingia katika raha ya Sabato ambayo Mungu mwenyewe ndiye muasisi. Tumeona kuanzia mwanzo yeye mwenyewe alistarehe, na tumesoma kwenye Biblia ambayo hata wewe unayo nyumbani, na kuna maandiko mengi sana. Sio hayo tu niliyotoa, ni kwa sababu ya muda nimekumegea kidogo tu, lakini yako mengi yanayoonyesha kwamba Mungu anapenda tuishike kweli ya neno, na kweli ya neno ni kuabudu katika Sabato ya Bwana. Kuna mtu mwingine anasema siku ni siku tu. Moja katika mambo ambayo ni ya muhimu kwa Mungu na kwa serikali ni zile tarehe za kumbukumbu. Huwa haziadhimishwi siku Yanayoonyesha ni siku iliyotengwa basi.
yoyote, kwamba Mungu anapenda.
Mungu ameitenga Sabato iwe ni siku ya kukumbuka uumbaji, kuimba sifa, sio siku ya kufanya kazi, sio siku ya kutenda mambo yako, ni kwa ajili ya Bwana.
Tuishike kweli ya neno, na kweli ya neno ni kuabudu katika Sabato ya Bwana. Kuna mtu mwingine anasema siku ni siku tu. Moja katika mambo ambayo ni ya muhimu.
Hebu waimbaji mtuletee wimbo tunapohitaji kuingia kwenye maombi jioni ya leo. Na Bwana awabariki mno. Bwana awabariki mno, asiwapungukie, awatie nguvu. Wale mliosimama kule mbali na kualika, simama pamoja nami.
Simame tunapohitaji kwenda kuomba, na simama tu. Simama kwa imani. Simama pale ulipoketi. Akualika pia, piga hatua chache kusogea mbele. Sogea tu rafiki yangu. Wewe ni rafiki wa Yesu. Wewe ni rafiki wa Yesu. Mtu mmoja anayesema niko tayari kumpa Yesu maisha yangu. Niko tayari Yesu atembee nami. Wewe sogea mbele zaidi. Na wale marafiki zangu wanaoenda kubatizwa, na waalika mje mbele. Jumamosi ambayo ni Sabato kuna ubatizo. Kuna watu ambao wameweka ahadi na Mungu, wako tayari kumpa Yesu maisha yao. Naomba wewe utasogea mbele zaidi. Sogea mbele zaidi. Kama unahitaji ubatizo, njoo hapa mbele. Hata kama jana ulijitoa na leo jitoe. Jitoe zaidi. Jitoe zaidi. Wazee wa kanisa wapo kukushika mkono. Tuwashike mikono mashujaa hawa imani. Njoo mbele. Njoo na rafiki yako. Njoo na rafiki yako. Kwa Yesu kuna matumaini. Kwa Yesu kuna matumaini. Kwa Yesu kuna ushindi. Kwa Yesu kuna neema. Njoo mbele. Njoo mbele. Njoo mbele rafiki yangu. Mpe Yesu maisha yako. Kuna mtu mmoja anasema leo nilikuwa sijui hii siri. Leo nafanya maamuzi. Leo nampa Yesu maisha yangu. Leo najitoa kikamilifu kwa Bwana ili apiganie maisha yangu. Njoo hapa mbele mama yangu. Njoo baba. Njoo. Njoo rafiki yangu. Wewe ni wa thamani sana. Leo ndiyo siku yako ya kufanya maamuzi. Usiseme kesho wala kesho kutwa. Hakuna aijuae kesho. Kesho iko mikononi mwa Mungu. Nakualika. Nakualika, sogea.
Yaliyotabiriwa zamani sasa yameshatimia, ulimwengu waisha, umefikia mwisho, matumaini yetu sasa
Ulimwengu umefikia mwisho. Ulimwengu uko mwishoni kabisa. Ulimwengu uko mwishoni. Kwa nini leo usiangalie msalaba wa Yesu? Kuna matumaini. Kuna matumaini. Angalia msalaba. Angalia Yesu msalabani. Angalia Yesu msalabani. Mshike mkono jirani yako. Mshike mkono jirani yako. Zungumza naye mawili matatu. Aliyesimama na jirani yake, sema naye maneno mawili matatu. Mtie moyo, msindikize aje hapa. Msindikize. Msindikize, njoo naye. Njoo naye. Yes, njoo naye. Njoo wote wawili, njooni. Kwani unaogopa? Mpe Yesu maisha yako. Acha Yesu atawale maisha yako. Njoo rafiki. Njoo mama yangu. Njoo baba. Kuna siku moja isiyo na jina. Sauti hii, sauti hii utaikumbuka kama utafanya maamuzi. Hivi wazee wa kanisa wako likizo kupokea watu? Mkikaa kwenye vikao mnazingua bana. Nyie mnazingua. Mbona wazee hawapokei?
Si kwa sababu umemuona panga hapa.
Na kualika kwa neema ya Yesu, njoo. Yupo. Panga yupo.
Wote hapa ni panga.
Njoo. Njoo rafiki yangu. Njoo. Kunayo matumaini mengi. Kwa Yesu yako matumaini. Yesu anahitaji maisha yako. Yako matumaini. Asante dada. Asante dada. Fanya maamuzi. Sema na jirani yako. Mungu anataka ubadili maisha yako. Mungu anataka maisha yako yawe ya thamani. Bwana wabariki. Bwana wabariki sana. Liko tumaini. Liko tumaini. Jioni ya leo liko tumaini.
Kama utampa Yesu maisha yako. Bado kuna mtu mmoja ana sita sita, anajiuliza niende au niende kesho. Kesho sio yako, leo ndiyo ya kwako. Njoo. Biblia inasema mbinguni iko furaha kwa mtu mmoja anayekimbia dhambi. Iko furaha jioni ya leo. Kimbia dhambi, kimbia uongo, kimbia uchawi, kimbia uasherati, kimbia uzinzi. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Neno la Mungu liko wazi, Sabato ya Bwana hata mbinguni takuwa mwezi mpya, hata mwezi mpya, Sabato hata Sabato. Wanadamu wote wote, hakuna hata anayesalia, wataabudu wale waliompa Yesu maisha yao na kukimbia dhambi. Kwenye viwanja hivi tumejifunza amri 10, tumejifunza namna ya kula, tumejifunza Sabato, tumejifunza neno la Mungu. Kwa nini leo una sita? Hata wewe uliye nyumbani, vyombo hivi vinafika. Yesu anakuita njoo leo, wala sio kesho. Achana na habari za kesho, achana na habari za kesho. Kunayo matumaini, liko tumaini. Angalia msalaba wa Yesu. Kunalo tumaini, kunalo tumaini, liko tumaini mahali fulani. Macho yako yamwangalie Yesu, maana liko tumaini. Mwangalie Yesu, mwangalie Yesu, mwangalie Yesu. Ni Yesu tu, ni Yesu anayehitaji maisha yako. Yesu anahitaji njia zako uzikabidhi kwake. Kunayo matumaini jioni ya leo. Oh, ni habari nzuri na tamu. Yako matumaini, liko tumaini kwa wale wanaompenda Mwokozi. Asanteni sana, asanteni sana waimbaji. Sikiliza rafiki yangu, kabla sijaenda kuomba, sikiliza nikwambie kitu. Ikiwa bado hujampa Yesu maisha yako, na hakuna mwanadamu anayeweza kulipa dhamana yako, hakuna hata mmoja. Dhamana za hapa duniani tu, mtu anakuruka we sio ndugu yake. Watu wengi wanakanwa hata na ndugu zao, hata na wazazi wao. Kuna wanaume akili zimeingia mafuta, wanazaa watoto wanawakana, sio mwanangu. Lakini Yesu aliyekufa msalabani anakuhitaji. Mwanadamu hayuko serious na maisha, anakataa mpaka damu yake, asema sio mwanangu. Ila akisha kuwa akiona na maisha mazuri anaanza kutamka laana. Kwa hiyo niwaambie wanaume mlioko hapa, kama una kamchepuko na una mtoto mlete kwa mkeo. Bwana asifiwe. Mwambie mke wangu nimeshavuruga mafaili mahali. Acha kusubiria mwisho umekufa ndio vikao vingi unaanza kuwapa kazi wanafamilia. Achana na mambo ya kijinga. Mpe Yesu maisha yako leo. Yesu anahitaji maisha ya wale walio waaminifu. Asante sana dada. Kama bado unafanya shauri na kusii kwa rehema zake Mungu, bado tunaendelea na mikutano hii mpaka tarehe 16. Lakini siku ya Sabato, yani kesho kutwa, tunao ubatizo mahali hapa. Ninapenda nikualike rafiki yangu, endelea kuchunguza maisha yako. Ukigundua kuna mahali umepungua, bado unayo rehema. Mikutano hii inaingia kwenye rekodi za mbinguni, inaingia kwenye rekodi za mbinguni. Ni afadhali usingesikia kuliko ukasikia ukapuuza. Maana usiposikia, Yesu akikwambia nenda motoni, unamwambia kwa sababu gani? Sikusikia. Lakini umesikia. Mungu anahitaji ufanye maamuzi leo. Fumba macho yako tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa jioni hii njema. Leo tulikusudia kuomba juu ya familia, lakini kabla sijaombea familia, kuna hawa watoto wako wazuri wamekupa maisha yao, wameona sehemu sahihi ya kukimbilia ni miguuni pako. Wako wengi ambao pia wamesimama, na kuanzia jana mpaka juzi watu wengi sana wamejitoa, labda wengine hawajafika kwa sababu zao, lakini nawaombea huko waliko, nenda ukawabariki na kuwashindia kila vita ya kiroho, na uwalete tena hapa kesho ili wajiunge na wenzao kwa ajili ya ubatizo. Na kwa sababu hiyo nawatamkia hawa watoto wako baraka, kawabariki katika jina la Yesu, maana wamechagua njia sahihi. Na wewe unasema ni furaha, ni shangwe kule mbinguni mwenye dhambi mmoja anapoungama na kuziacha dhambi zake. Lakini jioni ya leo, Mungu wa mbinguni, wanaume na wanawake tumesimama mbele zako tukiwa tumebeba mahitaji ya familia. Kuna mtu mmoja ambaye yuko hapa, familia yake inapita kwenye changamoto na mambo mengi yanayoumiza. Kuna mzazi anaomba juu ya watoto wafanye vizuri shuleni, wengine wakiwa shule za msingi, wengine wakiwa sekondari, wengine wakiwa vyuoni na sehemu mbalimbali. Baba, mimi kama mtumishi wako nawatamkia watoto wale uelewa, ufahamu na ushindi katika masomo yao. Nenda ukawashindie katika jina la Yesu. Lakini iko ndoa moja hapa haina amani kwa sababu hawajapata mtoto. Mimi natamka baraka juu ya ndoa hiyo, wapatie uzao. Mwakani majira kama haya, mama yule akapakate mtoto katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, ninaomba juu ya migogoro ambayo imeshika kasi, ndoa zinakaribia kuvunjika kwa sababu mbalimbali. Baba wa mbinguni na Yesu Kristo uliye hai, ingilia kati kwenye migogoro hiyo, kawashindie watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaombea uchumi wa familia. Familia nyingi zimeyumba baada ya biashara kukwama, miradi kukwama, mambo mbalimbali yamekwama. Nami kama mtumishi wako ninaomba Yesu, kwa namna ya pekee inua uchumi wa familia. Jioni ya leo natamka baraka kwa familia, hata kama hizi familia zilinenewa laana, zilinenewa mikosi, zilinenewa kushindwa, kwa damu ya Yesu kila mikosi ikawe baraka jioni ya leo. Acha watoto wako watoke hapa wakiimba sifa, watoke hapa wakiwa wamebarikiwa, watoke hapa wakiwa na imani katika jina la Yesu. Rafiki yangu, Mungu akupe imani, imani iliyokuu mbele zake, imani itakayobadili familia yako, imani itakayobadili watoto wako, imani itakayobadili mume wako, imani itakayobadili mke wako katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, na waleta wanaume waliokimbia familia zao kule waliko, Roho Mtakatifu akawanyime amani mpaka watakaporudi kwa familia zao. Ninaombea kina mama waliotoroka miji yao kule waliko, warejeshe kwa damu ya Yesu. Neno lako liko wazi, tunayaweza yote katika wewe ututiaye nguvu. Jioni ya leo tia nguvu familia, acha warukeruke kama ndama na wakiri kwamba wewe ni Baba katika maisha yao. Ndugu zangu, Mungu awabariki mwingiapo na mtokapo. Mungu awabariki mijini na mashambani. Mungu afute na kuondoa kila ajali mbele yako. Mungu akupe umri mrefu ulioshiba siku, lakini kubwa zaidi, Mungu akuandae kwa uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amin. Mungu awabariki.